Siku hizi nimeona this certain trend of maguys wako kwa gym, kila mtu anapiga tizi, kila mtu anapiga tizi, na kama wewe ni chali na hauna beard ama muscles, you are out. Does that pressure get to you?
Yes, kila mtu anatambua mwili yake. Kama unajua vizuri wewe ni skinny, haina haja kuhit gym. Kama unakula, we kula tu. Haina haja kutafuta mwili. Mwili ni yako.
Let me just be honest, sisi madem tunapendanga machali wameunga. So I'm just trying to find out, has that pressure ever gotten to you? Shai get point ukafeel, ai, pia mi nataka kwanza kuhit gym, sijui nianze? Have you ever gotten to that point?
Mi sijai. As in, nimekwambia mi na real.
Umeshaji accept.
Mi nimejiaccept venye niko. Kawa unaona niko tu sawa, as in nipende venye tu niko. Kawa unaona mi si uko sawa wenyewe juu unaweza rise tu. As in wewe angalia tu a better person. Juu lazima kila msee tu ako na match yake. Unajua? So si lazima nijipressure as in juu ya msee, as in niishi life ya, ambaye si yangu for the sake of another person. Hii nitakuwa na mi mwenyewe sijibambi.
Kuunga as in ndio ufurahishe watu.
Madem.
I don't think, as in mi niko fit. I'm happy with the way I am 'cause kenye mtu ameunga si ati anaweza fanya yenye mi siwezi fanya. I can still do and even I can do it better.
Nafikiria hao machali wako social media wanapost muscles kwa gym every day. Do you think they are giving into pressure ama they're just doing it honestly for health purposes?
Just want to look strong while they're not. You know, this gym, some of them, they do it to an extent that it destroys them. Yani. Like you can see someone is so strong and if, yeah, it's so abnormal.
Mpaka inakaa abnormal.
Na hata ukimpea, no, let me not say that. If he's given something to do, that person is so weak. Only that he just want to look strong and is not in real sense. But for some, it's healthy doing it, and they just love doing it. But most people, they're just doing it for a wrong reason.
What do you think?
I think most men do it for, like, the larger percentage, for show off. Yani aonekane is more muscular than the others. He has strength, but they can do nothing at the same time. Like tena wao wanatakanga like watumike kama sasa hao ndio wanapea pressure watu wengine. Yeah.
It's a two-way thing, 50-50. Others it's pressure, because kama ni pressure, maybe ni kitu ana earn. At the end of the day, he has to take a bread nyumbani. Mwingine it's like kama zoezi tu, zoezi, yeah.